Jina langu naitwa Frank Banka, ni mhitimu wa Chuo Kikuu cha Dodoma mwaka 2013. Nimechukua shahada ya sayansi ya siasa na utawala. Kipindi cha kwanza cha miaka 5 ya Mheshimiwa Rais John Pombe Magufuli ni miaka bora zaidi, yani ni miaka 5 bora zaidi. Mara nyingi tumekuwa tuna tathmini kubwa baada ya mtu kuwa amefikisha miaka 8 mpaka 9 au 7 akiwa madarakani, ndio tunapata tathmini kubwa ya mtu kile alichokifanya. Lakini kwa kipindi kifupi cha kuelekea kumaliza miaka yake 5 ya kuwa madarakani, kuna mambo mengi sana yamefanyika. Nadhani ukitazama unaona kuna vitu vimebadilika, hasa kwenye utumishi wa umma. Mwanzo utumishi wa umma ulikuwa ni kufanya kazi kwa mazoea, lakini saizi watu wanafanya kazi wakiwa wanajua wanapaswa kutimiza majukumu na kuwahudumia wananchi. Lakini kitu kingine tunaona kuna miradi mikubwa inaendelea ambayo mingine inaenda kukamilika mwaka 2022, mradi kama wa Stiegler's Gorge, sawa, mradi kama wa Standard Gauge, sawa, reli ya kwetu na wenyewe unaenda kukamilika nafikiri 2022. Lakini kuna mradi ambao saizi umesimama nadhani ila hatua zote zishakamilika, mradi wa bomba la mafuta la Hoima. Ni vitu ambavyo unaviona kabisa kwamba baada ya kuwa vimeanza kufanya kazi, tutaenda kukutana na mabadiliko makubwa sana ya maisha yetu kiujumla. Nadhani hata ukiona uzalishaji wa umeme wa Rufiji kama utakamilika, hata gharama za umeme pia zitaenda kushuka. Na gharama za umeme zinavyoshuka, maana yake tunaenda kuwakuta asilimia karibuni kundi kubwa la vijana karibuni asilimia 90 maisha yao yanategemea nishati ya umeme. Kwa maana yake gharama za umeme zikiwa chini, maana yake maisha pia kwa vijana yataenda kuwa yana unafuu kwa kiasi kikubwa. Ni jambo zuri sana kwa kipindi chote ambacho nimeandika na nilichokuwa naandika na ninashare maandiko yangu kwenye Facebook na kwenye magazeti, nilikuwa napokea simu nyingi sana kwa sababu uandishi wangu mimi ulikuwa umejikita kwa kukaa katikati. Yoyote yule anapofanya jambo jema ninamsemea kwa wema ambao ameufanya, lakini kama kuna jambo baya limesemwa kwa upande wote ule nitalisemea pia kwa ubaya wake. Kwa hiyo ni uandishi ambao uliwavuta watu wengi. Ikawa inafikia tu naulizwa maswali mengi sana na vijana, hasa Facebook, watu ambao wanakuwa wamenifuata kwenye akaunti yangu wanakuwa wananiuliza maswali, wewe ni chama gani? Tuambie wewe ni chama gani? Ni swali ambalo nimeulizwa sana kwa sababu nilikuwa na uwezo wa kumsema yoyote bila kuangalia ni nani, mradi tukafanya jambo ambalo halikuwa liko sawa. Lakini kama akafanya jambo zuri, nilikuwa moja kwa moja nazipeleka kura zangu kwake. Kwa hiyo kimtazamo sasa, vijana wengi wakawa wananifuata kwenye akaunti yangu, tunakuwa tuna majadiliano, mwingine ananifuata. Kuna wakati nilipata changamoto moja kwenye moja ya majadiliano yangu na vijana. Kuna kijana mmoja alinifuata akaniambia, "Je, kaka, kwa nini tusianzishe chama chetu?" Ni swali ambalo lilinistua sana. Akaniambia, kaka, tuanzishe chama chetu kweli. Nikafanya taratibu za namna hiyo, nilikuwa nina joke, sikuwa niko serious kwamba kwa nataka nianzishe chama cha siasa. Kwa hiyo nikaandika bandiko langu kwenye Facebook, nikawaalika watu kwamba jamani, karibuni na nahitaji watu wa mwanzo ambao tutaanza harakati za kuanzisha chama chetu kingine kipya. Ilikuwa ni nadhani ni 2015 mwanzoni niliandika kitu cha namna hiyo. Lakini pia hali iliendelea, nilikuwa ninapata marafiki wengi ambao wengine mpaka saizi sikuwahi kuwajua kwa miaka mingine nyuma, ila tumejuana kupitia mitandao. Anakutafuta, bwana, weekend tukae sehemu tuongee, tunajadiliana mambo mbalimbali yanayohusu siasa, mustakabali mzima na mwelekeo wa nchi yetu kiujumla. Ndoto yangu kisiasa ni kuwa kwenye mchakato mzima unaohusu siasa, na sio lazima nichaguliwe au niingie kwenye mchakato wa kugombea eneo fulani, labda nafasi fulani, labda udiwani au bunge, hapana, lakini niwe kwenye mchakato wa siasa. Na imani kuna vitu vingi tunapaswa tuambizane nje ya kuwa tuko kwenye ulingo wa mapambano ya kisiasa. Kuna vitu yani vingi sana tunapaswa tuambizane vinavyohusu siasa kiujumla. Kuna vitu vinafanyika kidunia, kuna siasa za ulimwengu. Siasa za ulimwengu kiujumla ukizitazama kuna namna tunazielewa kwa uchache. Wapo wanaozielewa kwa ukubwa zaidi na kuna wanaozielewa kwa uchache. Lakini wengi sana ukiangalia asilimia kubwa ya Watanzania tumejikita kwenye siasa za ndani, lakini hatulipi sikio sana kwenye siasa za kimataifa, yani siasa za ulimwengu nikiwa namaanisha kiujumla. Kuna story tunazisikia mfano zinaishia juu juu, hatutaki tujiulize kwa nini hiki kimefanyika. Ngoja nikukumbushe jambo moja, unaweza ukacheka kidogo. Tulikuwa tuna Gaddafi, lakini Gaddafi leo hayupo. Ila ukisoma Gaddafi alichokuwa anawafanyia watu wa Libya, unajiuliza haraka haraka walikuwa wanataka nini? Unagundua walikuwa ndani wanataka wote wawe kwenye mchakato wa kutawala, yani Gaddafi atoke waingie na watu wengine watawale, ila mahitaji waliokuwa wanahitaji kama wananchi wa Libya walikuwa wanayapata. Mtu alikuwa akioa anakabidhiwa nyumba na serikali, anapewa stahiki nyingi za kumfanya aweze kuishi kwenye maisha yake kijumla ndani ya nchi ya Libya. Yani naweza nikasema matumizi ya rasilimali za nchi ya Libya zilikuwa zinatumika hasa kwa watu wa Libya. Lakini leo hali imebadilika. Kuna maeneo mengi ukifika Libya ni magofu, ila mwanzo ilikuwa ni sehemu ambazo ni nzuri na siasa yao tena haijakaa imara toka kuondoka kwa Gaddafi ambao alikuwa anamuona ni tatizo. Lakini je, kwa nini Gaddafi aliondoka? Ndio maswali ambayo tulikuwa tunapaswa tujiulize Watanzania wote. Lakini pia kwa nini tunapaswa tujiulize Watanzania wote kwa nini Gaddafi aliondoka? Tunapaswa tujiulize kwa sababu hii ndo nchi yetu. Huu ndio urithi wetu. Tukiondoka sisi watakuja wajukuu zetu, vizazi vyetu vingine mbele, hatutakuwepo. Kama tutakuwa tuna matumizi mabaya ya nchi yetu leo, maana yake wale watakaokuja baadaye hawatakuta kitu chochote. Lakini kama tutatengeneza mwanzo mzuri sasa, maana yake huko mbele tunakotaka kwenda kutakuwa ni kuzuri zaidi. Sisi tumerithi mfumo. Hatukuwa na mfumo wa demokrasia hapo awali, hatukuwa nao, ila ni mfumo ambao tumeurithi. Lakini huu mfumo ambao tumeurithi wa demokrasia ya kuchaguana, ukitaka kulinganisha hapa, kuna kitu kimoja kwenye hii demokrasia. Kuanzia mwaka 92 wakati tumeruhusu sasa tuanze siasa, vyama vingi vya siasa, nyuma tulikuwa kwenye utawala wa Mwinyi kidogo kabla ya kufika hapo, lakini tulikuwa kuna utawala wa kipindi kirefu wa miaka 24 wa Mwalimu Julius Kambarage Nyerere, ambao haukuwa kuna mfumo wa demokrasia. Ilikuwa ni mwalimu anasimama yeye na kimvuli, mwalimu na kimvuli, ndio hapana, yani ndio kwenye picha ya mwalimu na hapana kwenye kimvuli. Lakini ndio huyu mwalimu ambaye leo tunamzungumzia kwa makubwa zaidi. Lakini baadaye kutokana na mapambano makubwa, vita kubwa ya World Bank na IMF, tukajikuta hatuwezi kupambana tena, lazima tutoke sasa na sisi tuingie kwenye mfumo wa demokrasia. Lakini toka tumeingia kwenye mfumo wa demokrasia, changamoto inakuwa kubwa kwa nchi zote za Kiafrika kwa sababu moja, kwamba na katika kipindi ambacho mgombea anakuwa ameshinda, kwanza cha kwanza anakuwa ana wakati mgumu wa kufikiria nawezaje kukaa kwenye hii nafasi. Hilo ni la kwanza. Sio kufikiria namna gani tutafanya tusogee kwa miaka 20 mbele au 30 mbele ijayo. Anawaza kulinda madaraka yake. Kwa maana yake tuna siasa za kulinda madaraka, sio siasa ambazo zinahitaji kumvusha mtu kwa miaka 20, 30 au 40 mbele. Kwa hiyo kinachotokea hapa katikati ni kwamba sasa sisi tunakuwa kama tunaelea mtu, tunawaza uchaguzi. Yaani wametufanya tuamini kwamba lazima tupige kura tupate maendeleo. Asilimia kubwa ya Afrika sasa tunaamini hivyo kwamba ili tupate maendeleo lazima tupige kura, tumpate kiongozi mzuri aende akatusimamie. Lakini kiongozi huyo mzuri tutakayempigia kura akaenda kutusimamia, akifanya tofauti tena tunampigia kura kumtoa. Ila mwanzo tulimpigia kura kumweka madarakani. Kwa unaona hapa katikati gap jinsi lilivyo kwamba tumemchagua mtu tumemuona anatufaa, lakini anapokuwa hatufai tena tunamchagua anatoka. Ndio mfumo wa demokrasia jinsi ulivyo, na ndio tunashauriwa sasa tuwe hivyo, tuwe tuna usawa, tuwe tuna demokrasia. Tunashauriwa hivyo na mataifa makubwa. Lakini haya mataifa makubwa unayatazamaje? Mataifa makubwa kama Marekani, leo hawezi kukufanya wewe upate fikra huru. Atataka kufanya wewe uamini kwamba wewe unamtegemea zaidi yeye, ila uhalisia sio kweli. Mataifa makubwa yanatutegemea sana nchi zetu za Kiafrika, sana kwa kiasi kikubwa yanatutegemea. Sawa. Kwa mfano umezungumzia swala la Uingereza. Mimi nikiangalia Uingereza hicho wanachokifanya ndio Kitu ambacho kitakuja kutokea na kwenye siasa zangu jinsi ambavyo nimesoma, na hisi hichi kitu kitakuja kutokea ndani ya miaka 10 au 20 mbele ijayo. Tunaenda kwenye dunia ambayo itakuwa ina uchumi wa kibaguzi. Mwingereza kufanya zile vurugu zote kwenye Umoja wa Ulaya, maana yake anaenda kuwatazama zaidi raia wake kuliko kutazama kitu kingine chochote. Sasa kama watu wanafikiria hivyo kwenda kutazama raia wao, sisi wa Afrika ambao tunaishi kwa kutegemea Panado kutoka India, sawa? Acha majirani zetu hawa wa Kenya ambao wanatuzia pia na wenyewe Panado. Tuna dawa nyingi tunazichukua kutoka India. Tumejiandaaje kwamba ikifikia tu sasa kila mmoja anapaswa ajitegemee yeye mwenyewe? Kuna tamani hata ifikia hatua nchi za Afrika tuchague mfumo ambao utaziongoza nchi zetu za Afrika unaoendana na mazingira yetu. Nikuhakikishie kitu kimoja cha ajabu sana na ni kizuri. Angalia nchi ya Uingereza inaendeshwa kwa tamaduni zao za Kiingereza. Ndio maana unaona Royal Family mpaka leo iko pale. Unamuona Malkia yuko pale, Malkia Elizabeth anaendeleza maisha yake, lakini waziri mkuu ndo mtendaji wa shughuli zote za serikali. Kitendo cha wao kuacha ule mfumo wao ubaki, maana yake ni kulinda ule uasili wao. Kutokana na maelezo ambayo nimeyazungumza hapa na mfumo wa dunia jinsi ambavyo upo, na namna nikaliona gap lililopo katikati la kifikra kuhusiana na mfumo wa siasa ulivyo unavyoiongoza dunia saizi, ikanipelekea kuandika kitabu. Kitabu ambacho nilikuwa naamini kitaenda kuwafikia watu wengi na kila atakayekisoma atapata mabadiliko ya kifikra. Kitabu changu mimi kaida yake ni siasa, uchumi, uzalendo na ukombozi. Ukombozi kama nilivyozungumza kwamba ni ukombozi wa kifikra. Sawa? Kwa hiyo kitabu changu mimi kinaitwa Nyemagu. Nyemagu ni kimebeba majina muhimu mawili. Nye nikiwa namaanisha muasisi na baba wa taifa letu Mwalimu Julius Kambarage Nyerere. Lakini Magu ni rais wa awamu ya tano Mheshimiwa John Pombe Magufuli. Kwa hiyo kikaleta jina la Nyemagu. Lakini Nyemagu kiujumla imebeba falsafa ya kimsingi ya kumfananisha Rais John Pombe Magufuli na Mwalimu Nyerere katika matendo, maono na uongozi kiujumla. Kwa hiyo kupitia falsafa hii ya Nyemagu ni kwamba nimeenda kurinki, kuziunganisha, kwamba baada ya sisi kupata uhuru Mwalimu alikuja akazungumza akasema tusirizike kwa kuwa huru. Tusirizike kwa kuwa huru. Akaja na kauli mbiu ambayo ni falsafa ilikuwa inaitwa uhuru ni kazi. Kwamba tumepata uhuru, tumetoka kwenye minyororo ya Uingereza, tunahitaji kufanya kazi ili kuisogeza nchi yetu ifike kule tunakohitaji. Kwa hiyo unakuta wakati wa Mwalimu tulikuwa tuna uhuru ni kazi, lakini unakuja wakati wa Mheshimiwa John Pombe Magufuli unakutana na hapa kazi tu. Kwa maana yake unaona ni kama tunataka turudi kwenye nyakati za kuzaliwa upya. Kwamba mwanzo tulisema uhuru ni kazi na kweli nchi yetu ikasogea. Baadaye tukaja na mabadiliko tofauti tofauti, utandawazi ukaja, nchi kidogo ikapitia mchakato fulani wa lazima, tukayumba, umeona. Lakini sasa tumerudi kwenye uhalisia kwamba tunapaswa tufanye kazi. Kwa kwenye kuiongelea falsafa kiujumla ya Nyemagu ni kwamba inaenda kusisitiza watu wafanye kazi, lakini inaenda kusisitiza watu wawe wazalendo, lakini inaenda kutufundisha siasa kiujumla, na yote ambayo yanatokea saizi ulimwenguni. Lakini pia inaenda kutufundisha masuala mazima ya kiuchumi, tukiangalia matarajio yetu hapo baadaye kama nchi tutakuwa tuko sehemu gani.
Ili kuwa mwanafamilia bora wa Global TV, usisahau kusubscribe, like, kushare na kucomment. Baada ya kusubscribe, bonyeza alama ya kengele ili kupata taarifa kwa kila video inayopanda Global TV Online.